Sasa jukumu langu la leo jioni hii na nitazungumza kwa kifupi sana kuhusu tatizo la usonji ambayo ni changamoto mimi pamoja na wahudumu wenzangu wa afya tunashughulika nayo kila siku. Lakini pia nitazungumza vitu vingine viwili ambavyo mara nyingi watu wanavichanganya na usonji, aidha kwa sababu dalili zinashabihiana ama kwa kutokufahamu. Tutajaribu kidogo kuelezea ili kuboresha ufahamu wetu, kwa sababu kama Waingereza wanavyosema knowledge is power, na tukiwa na ufahamu nina imani kabisa tutaweza kuwahudumia watoto hao wenye usonji vizuri zaidi. Sasa vitu vitatu ambavyo nataka kuvisema leo. Cha kwanza ni usonji au kwa Kiingereza inaitwa autism. Cha pili ni cerebral palsy ambayo neno lake rasmi la Kiswahili ni kupooza ubongo. Na cha tatu kwa Kiingereza inaitwa intellectual disability. Zamani it used to be called mental retardation. Lakini kwa sababu ya kuboreka kwa sayansi na ufahamu zaidi na hilo neno kuonekana lina negative implication, classification ikabadilika. Sasa hivi inaitwa intellectual disability ambayo kwa Kiswahili inaitwa mtindio wa ubongo. Sasa kwa nini nataka kusema hivi? Kwa sababu kumekuwa na kazi nzuri sana imefanyika, na ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wa media. Watu wa media, watoto wa mjini wanasema wametupa airtime. Nawashukuru sana sana sana. Na nitakuwa sio mnyimi wa shukurani nisipotaja Clouds Media Group. Clouds zote, maana siku hizi nasikia kuna Clouds Media, kuna Clouds sijui Digital, sijui kuna Clouds YouTube, sijui kuna Clouds Twitter, lakini Clouds zote. Sana sana mdogo wangu ambaye amekaa hapo, Isaac Maro, ambaye amefanya kazi kubwa sana. Ningependa tumpigie makofi sana. Amefanya kazi kubwa sana. Lakini sio Clouds tu, ningependa kuwashukuru TBC. Sijui kama wapo leo, wapo hapo, lakini na wenyewe wametupa airtime kubwa sana katika kuelezea kuhusu usonji. Ningependa kuwashukuru Wasafi FM, na wenyewe wametupa airtime kubwa sana. RFA wametupa airtime kubwa sana, nimefika huko tumesema, na magazeti yote nafikiri wakiongozwa na The Citizen na Mwananchi ambao wametupa airtime. Lakini media zote, au nimewataja wachache tu, lakini zote tunawashukuru sana. Kuna kampeni kubwa sana zimefanyika kuhusu usonji na watu wamesikia kuhusu usonji, lakini bahati mbaya wakati mwingine wanachanganya na watoto wenye cerebral palsy, wanaambiwa wana usonji au wanaambiwa wana utindio wa ubongo na kadhalika. Sasa nitaelezea kwa kifupi tu ili nisiwachukulie muda wenu mwingi sana. Sasa usonji ni changamoto inayowapata watoto wakiwa wadogo, haiwapati watoto wakubwa. Yaani mtu hawezi akawa amekuwa vizuri akafikisha miaka 12 alafu akapata usonji. Hapana. Usonji unatokea toka mtoto akiwa mdogo, akiwa na umri wa chini ya miaka 2. Dalili zake tayari zinakuwa zimejionyesha. Zinaweza zisijionyeshe waziwazi, watu wakazipita wakaja wakaziona akiwa na miaka 3, 4, lakini huwa zinaanza kutokea toka akiwa na miaka 2. Sasa dalili zenyewe ni zipi? Dalili kubwa ya watoto wenye usonji ni shida ya kufanya mawasiliano. Kwa Kiingereza tunasema deficit in reciprocal communication, ambayo ina cover vitu vyote viwili. Mawasiliano yako ya aina mbili. Ya kwanza ni mawasiliano ya mimi kama mimi ninavyosema, naongea nyie mnanisikia. Kwa Kiingereza tunaita expressive language. Na ya pili ni ya mimi ninavyozungumza nyie mnanisikiliza na mnaelewa ninachosema, ambayo tunasema receptive language. Sasa watoto Toka wakiwa wadogo wanaanza kudevelop communication. Ya kwanza wanaanza kudevelop receptive communication, kwamba ukimuita jina lake, umemuita Lukiza, atageuka, atakutizama, anaweza akatabasamu kuonyesha kwamba ameelewa kile ulichomuita. Kadri mtoto anavyokuwa, uwezo wake wa kuelewa unaongezeka, anaanza kuelewa single word commands, kwa maana kwamba ukimwambia neno moja anaelewa. Unaweza ukamwambia njoo, akaja. Ukamwambia Juma simama, akasimama. Ukamwambia Mwanaisha kaa, akakaa. Neno moja analielewa, ingawa yeye anaweza akawa hawezi kusema kitu chochote. Baada ya hapo anaanza kuelewa maneno mawili. Unaweza ukamwambia njoo hapa, akaelewa. Nenda pale, akaelewa. Baadaye matatu, baadaye sentensi, baadaye unampa maelekezo kabisa, nenda chumbani kalete viatu, anaelewa. Kwa hiyo hizo ni hatua za kuelewa, receptive language. Lakini mtoto pia anakuwa na hatua za kujieleza. Na cha kwanza, bahati mbaya sina neno zuri la kisifahamu vizuri Kiswahili ni nini. Kwa Kiingereza tunaita cooing, ambayo maana yake ni mtoto anatoa sauti kama anazungumza. Unaweza ukawa na mtoto ukamuita akaanza kufanya ah, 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 ah. Na wakati mwingine anaunganisha zile sauti kama vile anaongea sentensi, na wakati mwingine anaweza akawa kama anakugombeza. Okay, unaongea naye anakwambia ah, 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 kama kabisa anatengeneza sentensi. Baadaye anaanza kutengeneza silabi ambazo kwa Kiingereza tunasema bubbling. Anaanza kusema da da da, mama ma. Na hichi ndio kipindi ambacho wamama wanaona wivu kwa sababu watoto wao wanaanzaga kusema baba kwanza. Lakini nataka niwasaidie msione wivu sana. Anaposema pale baba hamaanishi baba. Ni kwa sababu tu anachoweza kusema wakati huo ni kwa kutumia lipsi zake. Sawa? Kwa hiyo ndio maana anaanza kusema baba, lakini hamaanishi baba. Kwa hiyo mama huwa wanaonaga wivu sana. Baadaye anaanza kusema maneno kwa kumaanisha. Ndio anaweza akasema mama, dada, kaka, lakini kwa kumaanisha. Baadaye anaunganisha maneno mawili na kadhalika. Sasa hii ni kwa mtoto wa kawaida. Mtoto mwenye usonji hiyo inachelewa. Kwa hiyo na inatofautiana. Watoto wote hawako sawa. Kuna wengine inaweza isitokee kabisa, anaweza akawa hata hatoi sauti. Mwingine anakwenda mpaka anafanya bubbling, anasema neno moja mawili, baadaye inakata. Na hii kuna kipindi ilikuwa inaleta shida sana nchi za magharibi, kwa sababu ndio kipindi ambacho mtoto anasema mama baba around miezi 9, na ndio kipindi hicho hicho mtoto anapatiwa chanjo za MMR. Kwa wale ambao wana Google watakumbuka kuna kipindi kulikuwa na kampeni kubwa kwamba chanjo ya MMR ambayo ni surua, mumps pamoja na rubella ambao watoto wanachoma wakiwa na miezi 9, kwamba hiyo ndio imesababisha. Lakini kwa sababu ndio kipindi na zinakata. Wengine mpaka mwezi mmoja anaanza kusema maneno mawili alafu anaacha. Kwa hiyo kikubwa anakuwa anachelewa kuzungumza au hazungumzi kabisa, anachelewa kuelewa anachoambiwa. Na hii wazazi ndio wanaweza wakawa wanasema mtoto wangu hasikii kwa sababu unamuita jina lake haonyeshi response yoyote. Haonyeshi response kwa sababu haelewi nini unachomwambia. Lakini sio kwamba hasikii. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Cha pili ni uwezo wa mtoto wa kutengeneza mahusiano, au kwa Kiingereza tunasema reciprocal social interactions. Watoto wanaanza kujifunza kutengeneza mahusiano toka akiwa mdogo. Wa kwanza anaanza na mama, kwa sababu mama ndio anampa msosi. Kwa hiyo akimuona anamfurahia, anamchekea. Baadaye baba, kwa sababu baba anakuwa yuko around pale anazubazubana, huyu naye anaweza akawa sio mtu mbaya, na yeye anamchangamkia. Baadaye kuna akina kaka, dada, wajomba, nini, anawafurahia. Watoto wenye usonji hiyo inachelewa. Anaweza akawa anamtizama mama yake anampotezea. Haonyeshi hisia zozote kwamba kuna mtu yuko karibu yangu au kuna mtu yuko pamoja na mimi. Na mtoto anapozidi kukua anaanza kudevelop kutaka kuhusiana na watoto wa rika lake. Akimwona mtoto mwingine anamfurahia, anataka kwenda naye, hata kama hajui kuzungumza, atamshika, watasukumana kidogo, watakimbia pamoja, hata kama hawaongei pamoja. Hiyo kwa watoto wenye usonji inachelewa na inapelekea mtoto kupenda kucheza peke yake.
Na mama watasema kwamba mtoto wangu muda wote anataka kuwa mwenyewe. Kwa hiyo nayo inachelewa. Ya tatu is tabia za kujirudia rudia. Kwa hiyo anaweza akawa anapenda anafanya kitu hicho hicho tu, anapenda kufanya kitu hicho hicho tu, anataka kufanya kitu hicho hicho tu muda mrefu, anashika kitu hicho anachezea tu muda mrefu. Kwa hiyo tunaita restrictive or repetitive behavior. Au anataka kuvaa nguo za aina moja tu. Kwa huo ndio usonji. Sasa cerebral palsy ni nini? Cerebral palsy ni kupooza kwa ubongo ambacho kunasababishwa na shida au changamoto ambayo inatokea mtoto akiwa tumboni au akiwa anazaliwa au baada ya kuzaliwa. Sasa ubongo ndio kila kitu. Najua wengi huwa tunapendaga kusema kila kitu kiko kwenye moyo, eh? Hata ukiwa unataka kumwambia mtu unampenda, unamwambia unampenda kutoka kwenye moyo, si ndio? Kwa sababu tunafikiri moyo ndio wa muhimu zaidi, lakini ubongo ndio una control kila kitu katika mwili wa binadamu, ikiwa pamoja na ukuaji wa mtu. Ubongo unapopata madhara, ukuaji wa mtu unachelewa, pamoja na kuchelewa kuzungumza, kuchelewa kuongea, kuchelewa kufanya interactions. Kwa hiyo dalili zinafanana, lakini kinachosababisha ni tofauti. Hii inasababishwa na tatizo ambalo liko kwenye ubongo, linapelekea ubongo kupooza. Ndio maana hii tunaita kwa Kiingereza cerebral palsy. Na zipo aina tofauti tofauti ambayo kwa kuokoa muda sitaingia ndani zaidi. Sasa mtindio wa ubongo ni nini au intellectual disability ni nini? Intellectual disability ni shida ambayo inampata mtu, anashindwa, ubongo unashindwa kufanya kazi yake vizuri. Na kazi kubwa ya ubongo tunayoizungumza ni executive functions ambayo inahusisha thinking, kufikiri, reasoning, uwezo wako wa kuchanganua vitu, na decision making, uwezo wako wa kufanya maamuzi. Sasa vitu hivi vinatoka kwenye ubongo na vinaweza vikaathiriwa na ubongo kwa sababu mbalimbali. Mojawapo ya sababu kubwa ni cerebral palsy. Kama ubongo umepata madhara, process nzima ya executive function inaweza ikaathirika. Na hii ndio maana watu wengi huwa wanachanganya cerebral palsy na mtindio wa ubongo kwa sababu vinashabihiana. Ingawa nataka nisisitize hapa, sio watoto wote wenye cerebral palsy wana mtindio wa ubongo. Okay? Sio watoto wote wenye cerebral palsy wana intellectual disability, na sio watoto wote wenye intellectual disability wana cerebral palsy. Kuna watoto wenye cerebral palsy ambao hawana intellectual disability, na kuna watoto wenye intellectual disability ambao hawana cerebral palsy. Mfano mzuri ni watoto wanaopata Down syndrome kwa mfano. Ni genetic condition ambayo inaathiri uwezo wa ubongo kufanya kazi. Au kuna other genetic conditions kama Fragile X ambazo zinaathiri hivyo. Kwa hiyo hawa watoto wote wana mahitaji maalum, watoto wote wanatuhitaji sisi, lakini mahitaji yao mengi yatakuwa yanafanana, lakini yatatofautiana kuendana na tatizo la mtoto. Kwa mfano, watoto wenye cerebral palsy watahitaji mazoezi tiba ambayo Hilda ameyasema, lakini kuna baadhi ya mazoezi tiba watoto wenye autism hawatayahitaji. Okay? Kwa hiyo hii inatuhamasisha sisi kama jamii kuhakikisha kwamba hawa watoto wenye mahitaji maalum, cha kwanza tunawatambua mapema, cha pili tunatambua mahitaji ya kila mtoto, kwa sababu kila mtoto ana mahitaji tofauti. Hatuwezi tukawalump pamoja tukasema wote hawa wanasema nini, one shoe fits all. It doesn't work like that. Ili kila mtoto akapatiwa kile anachohitaji. Na ningependa kumaliza kwa kusema jamii iliyofanikiwa vizuri huwa inapimwa kwa kuangalia jinsi gani hiyo jamii inawahudumia watu wasiojiweza au watu wanaohitaji msaada. Kwa hiyo sisi kama jamii ya Kitanzania tujipime kwa kuangalia tunawahudumia vipi watoto wetu ambao wana mahitaji maalum. Sisi kama jamii tunafanya nini? Na naamini kwamba hatujachelewa, tuna mipango mizuri kwa kushirikiana na serikali yetu ya awamu ya sita pamoja na asasi za kiraia. Tukishirikiana wote pamoja tutaweza kutoa huduma kwa watoto hao wenye mahitaji maalum stahiki kwa ajili ya kuboresha maisha ya kwao pamoja na maisha ya familia zao kwa ajili ya kuboresha jamii yote. Kwa maneno hayo niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.